Masaibu ya Kethi Kilonzo, mwanawe marehemu Mutula Kilonzo aliyekuwa seneta wa Makueni hadi kifo chake, yanaonekana kuongezeka hasa baada ya chuo kikuu cha Nairobi kujitokeza na kusema kwamba Kethi hakufaulu katika mtihani mmoja ambao alihitaji kuurudia, japo hadi kufikia sasa hajaufanya mtihani huo, swala ambalo kulingana na katiba yeye bado ni mwanafunzi. Kuhitimu kwa Kethi kama mwanasheria mwenye shahada ya uzamili kulitiliwa shaka wakati wakili huyo alikuwa akitafuta fursa ya kuwania kiti cha useneta wa Makueni baada ya kifo cha babake Mutula Kilonzo. Kando na hayo, hii leo Kethi akiwa ameandamana na mawakili wake katika kesi inayomkabili ya kujipatia stakabadhi kama mpiga kura kwa njia ya ulaghai, alifika katika makao makuu ya CID katika shughuli ya kuchukuliwa alama za vidole, ikiwa ni matayarisho kwa kesi hiyo itakayong'oa nanga hapo kesho katika mahakama kuu. Mawakili wake Kethi wakiongozwa na Seneta James Orengo wanashikilia kwamba masaibu yake hayana uhusiano wowote na sheria, bali ni kisasi kwa mteja wao ambaye aliwakilisha shirika lisilo la kiserikali la AfriCOG katika kesi iliyokuwa ikipinga kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu uliopita.
One thing that will demonstrate is that the intended prosecution is being pursued for an extraneous purpose which has nothing to do with the administration of criminal justice in this country.
Sasa viongozi hao wanasema huenda hujuma hiyo inayofanyiwa Kethi itawatisha vijana ambao wangependa kujitosa uongozini kwa kuhofia matatizo kama hayo yanayomkumba Kethi.
What Kethi was doing was simply trying to be a leader. And as a young person, I cannot understand why trying to be a leader can be criminalized. Because what it means is many young people like her will fear to venture into leadership because they don't know what consequences might arise.
Mapema leo, mwenyekiti wa chama cha Wiper alikariri kwamba chama hicho kitasimama na Kethi katika kesi hiyo yote. Musila aliyesema haya wakati alipokuwa akitangaza majina ya wagombeaji wa chama hicho katika uchaguzi ndogo za Kibwezi Magharibi na Matungulu, ambapo Kalembe Ndile na Stephen Mule waliteuliwa mtawaliwa. Philip Murutu, Citizen Nipashe.